Kwa majina mimi naitwa Bahati Ng'obo, ni afisa muuguzi, nafanya kazi kama paramedics. Paramedics ni wale ambao wana transfer patient, especially critically ill patient kwa kutumia ambulance. Is more of pre-hospital care. Na pre-hospital care huwa tunakutana na wagonjwa mbalimbali, na mostly wanaweza kawa ni conscious patient, non conscious patient na trauma patient. Leo nilikuwa nataka kuongelea kitu kinaitwa SAM splint na immobilization ya ankle. Ankle immobilization, mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo tunatumia, lakini leo nataka nielezee ni namna gani ambavyo unaweza ku immobilize the ankle kwa kutumia SAM splint. Kwa hiyo mgonjwa wangu nitamuapproach mgonjwa wangu and then nitamuassess. Baada ya kumuassess nitakuonyesha namna ya kutumia SAM splint. Mgonjwa wetu analalamika kwamba ana maumivu kwenye sehemu ya ankle. So utaassess kulingana na jinsi ambavyo ameumia. Unaweza ukakuta kuna some swelling tu peke yake au analalamika tu pain, lakini pia unaweza ukakuta ni open fracture ambayo utakuta kuna damu inatoka. Kwa hiyo possibly kama kutakuwa na damu, unaweza ukapaki na gozi, ukaidress vizuri, ukaarrest ile bleeding and then unatumia hii inaitwa SAM splint. Sasa SAM splint kuna namna nyingi ambazo watu wanaitumia kwa ajili ya kuimmobilize, lakini leo nataka kuonyesha utofauti kidogo ambao watu wengi hawajazoea na hii tekniki haijazoeleka sana. So kitu cha kwanza unaweka mkono namna hii, mkono wako hii ndo size ya mguu. Kwa utaweka mkono, baada ya kuweka mkono tunakunja kuelekea sehemu ile, alafu na upande mwingine utafanya hivi. Okay. Then ukishamaliza unatani, unageuza tena. Ukishageuza unatengeneza tena engo inayoelekea huku na upande huu. Kwa hapa tayari utakuwa umetengeneza, lakini unatengeneza usawa wa mguu ambao hii ndio unakuja unaivalisha mguu wa huyo mgonjwa. Okay. Kwa hiyo unahakikisha umebana vizuri, lakini unaweza ukatengeneza shape tofauti tofauti, kwa sababu hii inaweza kubana vizuri, inaweza kushikilia kwa mguu, inaweza kufuata mguu kama inavyotakiwa. Then kama una clip bandage zako na mtu wa kukusaidia mmoja anaweza akaja akusaidia. Kama hauna, una immobilize namna hii. Okay. Unasikiaje mguu?
Kaa comfortable.
Comfortable?
Mm.
Okay. Tayari hapo utakuwa umeimmobilize. Kwa hiyo mgonjwa hapa anaweza ukamsafirisha vizuri kumpeleka hospitali akaenda akafanyiwa x-ray na nini bila kufungua hii SAM splint. Lakini itakuwa itakachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba mgonjwa hapati maumivu ya kutoa maumivu ambayo alikuwa anapata mwanzoni, kwa sababu tayari utakuwa umeimmobilize hii anchor. Lakini pia isikozi more damage kwenye hii sehemu ambayo ameumia, aidha upande huu au upande huu. Hii ni kati ya vitu vichache ambavyo nimeweza kuwaelezea namna immobilization ya ankle. Sasa vitu muhimu ambavyo unatakiwa uwe navyo, na hii inaongelea kwa watu ambao wanasafirisha wagonjwa kwenye ambulance na watu wa paramedics, ya first aiders, unatakiwa uwe na hivi vifaa. Vifaa muhimu ambao unatakiwa uwe navyo, unaweza ukawa na clip bandage au ukawa na gauze bandage, Lakini ukawa na SAM splint. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu bila kusahau ni hii hapa inaitwa paramedic scissor. Hii paramedic scissor kazi yake yenyewe ni kukata nguo ambazo zitakuwa zimezuia kwa mgonjwa. Kwa mfano, unajua saizi watu wanavaa nguo nyingi, suruali nyingi ambazo zimebana. Kwa kama suruali imebana, utaitoaje? Hauwezi kumvua yule mtu. Ukijaribu kumvua, maana yake utasababisha maumivu makali. Lakini hata ukijaribu kuipandisha juu, suruali nyingi zinakuwa zinagoma kupanda, na unaweza ukatengeneza ukakata supply ya blood kwa sababu zitakuwa ziko tight sana. Kwa unachokifanya, unatumia hii paramedic scissor kwa ajili ya kukata. So ukishamaliza kuimmobilize, mshauri mgonjwa asikanyagie chini. Kama una kitanda unaweza ukamweka kwenye kitanda na kumpeleka hospitalini. Then watafanya vipimo, na kama itajulikana kuna injury zozote wataweza kufanya immobilization nyingine ya kitaalamu, lakini for first aid this is much better. Kwa wale ambao wako nyumbani, wewe sio mfanyakazi wa afya, hauna SAM splint, hauna gozi, hauna nini. Kitu cha kwanza, mtu akishaumia kiasi hicho, wewe kama mgonjwa anatoka na damu, hakikisha umeibana ile damu kwa kutumia gozi. Maana yake hiyo ni session nyingine ambayo utakuja kufundisha namna ya kuzuia damu isitoke kwa mtu ambaye ameumia, lakini unahakikisha ile sehemu umeibana kwa damu, umecompress ile damu isiweze kutoka kwa muda mrefu. And then baada ya hapo unaweza ukatafuta kitambaa ambacho ni kisafi ukafunga pale, uhakikishe tu kwamba ile damu haitoki. Na hatua nyingine ni kwamba hakikisha mgonjwa huyo akanyagi chini kwa kutumia mguu ambao una madhara, ambao umepata shida. And then unaweza ukapiga simu hospitalini au ukapiga simu hospitali au ukamchukua kwenye gari au ukamchukua kwenye bodaboda au kifaa chochote ambacho kinaweza kumsaidia kufika hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu ukimwambia atembee utasababisha madhara mengine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza ukavifanya, then hivyo ni kipindi kingine nitakuja kukuelekeza utatumia kitu gani kwa ajili ya kumsaidia wakati hauna vifaa vya hospitali. Daktari, wafanyakazi wa afya, sio madaktari peke yake, wafanyakazi wa afya wote ambao wanahusika na wagonjwa. Kwanza ninawashauri sana tuwe tunajaribu kuji-update, tuweze kupitia kwenye mitandao na kuweza kusoma ili tuweze kuwasaidia wagonjwa wetu, na nawashauri kuweza kutumia vifaa ambavyo viko modified, kutembea navyo kwenye mabegi. Mabegi hayo tunaita ERB, Emergency Response Bag, kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa pale ambapo inapokuwa ina uhitaji. The Same Quality Foundation kwa sasa inajitolea sana kwa ajili ya kutoa elimu kwa magonjwa, kwa watu ambao wanahusika na magonjwa ya dharura, emergency medicine, emergency response, watu wa ambulance, lakini pia na watu wa kawaida kabisa, kwa sababu ajali inatokea sehemu yoyote. Inaweza ikatokea sehemu ambapo hakuna mfanyakazi kabisa wa afya, inaweza ikatokea sehemu ambapo kuna mfanyakazi wa afya ambaye ana utaalamu huo. Kwa hiyo The Same Quality Foundation wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba kila mmoja angalau ana kitu kidogo cha kuweza kuokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanakaribishwa kwenda kwenye mkutano kwa ajili ya kupata baadhi ya mafunzo, especially kwa upande wa dharura, kwa magonjwa ya dharura. Kwa hiyo The Same Quality Foundation tunawashukuru sana kwa sababu ni wamejipambanua kwamba ukiacha kuokoa maisha ya watoto wenye midomo sungula, lakini tena wameenda kwenye engo nyingine, kwa engo nyingine ambayo ni kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo watu wote ambao ni layman tunaenda tuwafundisha, ndio maana tumeamua sasa kwamba tunaanza na wataalamu wa afya, then tunakuja tena tunafundisha ukiwa nyumbani mtu amepoteza fahamu, ukiwa nyumbani mtu anatoka damu, ukiwa nyumbani mtu ghafla haongei, au mtu amekabwa na kitu hawezi kuongea, alikuwa anakula, ni nini utakachokifanya ukiwa nyumbani? Hii sio kwa ajili ya watu tu ambao ni wamekuwa trained na masuala ya afya. Hii tunaenda ndani zaidi kwenye community, kwa watu ambao ni wa kawaida, ili waweze kuokoa wenyewe Kuokoa wenyewe watoto wao, ndugu zao majumbani kwao.